Siku zote basi ya mgambo iliyapo ya sheria pana jambo. Wanasema siku zote hayawi hayawi huwa basi. Hiyo huwa basi ni sasa hivi, na kama si sasa basi ni sasa hivi. Karibu basi katika kipindi ukienzicho cha Ngware. Hapa ni Ngware. Nikizungumzia Ngware basi wale waliocheza mpira wanafahamu pale katika soka kuna kucheza ngware. Sasa hapo basi hii ni ngware ya siasa, maendeleo na vile vile ugatuzi. Popote pale ulipo mtazamaji, karibu tuandamane pamoja. Wageni wangu tayari kama unavyoona basi wako ange kuweza kuzungumzia masuala tofauti. Juma jana nilikuwa na wageni vijana chipukizi kutoka kaunti ya Kakamega, mmoja akiazimia kuwania kiti cha ugavana mwaka 2022, mwingine basi akiwa ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro. Na vile vile pakawepo basi yule mchanganuzi wa masuala ya siasa. Wale waliotazama kipindi Jumamosi hiyo iliyopita basi wanafahamu walizungumza mengi sana kuhusiana na gatuzi la Kakamega. Wengi basi wakionyesha ama wote wakionyesha kuridhika kwa kiasi kikubwa na utendakazi wa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Lakini kuna swala moja ambalo liliibuka wazi kwamba vijana wametelekezwa katika kaunti ya Kakamega katika mipango ya gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Basi ni hilo ndilo hasa limeweza kunitia mshawasha wa mie kuweza kuwatafuta hawa mabingwa ambao nitakuwa nawatambulisha muda mfupi sana ujao, tuweze kuangazia tu vijana katika kaunti ya Kakamega na vile vile masuala mengine kuhusiana basi na serikali ya kaunti ya Kakamega. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Je, una swali, una mchango wote, una hisia zozote, usisite kuwasiliana nami kama kawaida 21905 21905. Hali zangu shwari, kasoro tu sauti kidogo mkwaruzo. Wale tuliokuwa nao jana kule Chwele wanafahamu roadshow kubwa kabisa ambayo tuliifanya kule jana, lakini najua ifikapo Jumanne basi sauti itakuwa shwari tukielekea roadshow nyingine kubwa kabisa kule kambi ya Mwanza kule Kakamega. Lakini hayo kando, upande wa ishara yupo Mary Sifuna, uelekezi upande wa pili unafanywa na Hiran Mugaisi na Kelvin Kibet. Tuko tayari, karibu tuandamane pamoja Twitter, Facebook, bila shaka nipate vile vile Twitter @Dalmondu, Facebook ukurasa Dalmondu, na vile vile nipate Instagram Sakali Dalmus likiwa ndilo langu jina. Na wageni wangu nikianzia mwisho kabisa, anaitwa Sumba Juma. Sumba Juma ni afisa wa mawasiliano katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Karibu sana Sumba Juma katika kipindi hiki, natumai hali shwari.
Asante Dalmas, asante sana. Safi kabisa, asante.
Karibu sana. Katikati naye bwana Mofat Mandela. Mofat Mandela ni mshauri wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Kakamega, ama niseme serikali ya gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana bwana Mofat Mandela katika kipindi hiki.
Asante sana.
Nikitumai hali shwari vile vile.
Shwari kabisa.
Pamba imekubali. Lazima nianzie hapo. Pamba imekubali kabisa. So kwamba pamba haijakubali upande wako.
Asante.
Karibuni sana.
Okay.
Naam, tuanzie hapo hapo bila kuzunguka au kuzunguka kuzunguka, lakini labda kabla ya hapo mtusaidie tufahamu. Nianze nawe Mofat Mandela, kazi yako inahusisha nini? Tukisema unashauri gavana kuhusiana na masuala ya vijana, nini unafanya hasa katika serikali ya kaunti ya Kakamega?
Naam, asante Dalmas. Kazi yangu katika serikali ya kaunti ya Kakamega ni kushauri serikali haswa sana gavana kwa masuala ya vijana, haswa sana katika utekelezaji wa miradi. Niko pale ili kutoa maoni ambayo yanaangazia sana vijana, kwa vile mimi ni kijana na natangamana sana na vijana. La pili ni kuweza kufanya ile tunaita coordination katika lugha ya Kimombo ya vijana, wakati serikali ya gatuzi ina mpangilio yake ama functions, I coordinate vijana.
Naam.
Na ya mwisho kabisa, mimi ndiyo link ya serikali na vijana. Kwa hivyo niko pale kama mwakilishi wa vijana wote katika kaunti na kama mtu ambaye vijana wanaweza mtumia kama ngazi ili kufikia uongozi wa kaunti. Asante.
Kaunti ya Kakamega si kaunti ndogo, maeneo bunge takriban, sio takriban hasa ni maeneo bunge 12 katika kaunti ya Kakamega na Mahitaji ya kijana wa Shinyalu huenda yasiwe mahitaji ya kijana wa Lugari kwa mfano.
Naam.
Mahitaji ya kijana ya kule Butere huenda yasifanane na mahitaji ya kijana pale Lurambi na kadhalika. How do you manage? Kaunti kubwa, vijana wengi vile vile tunazungumzia idadi ya juu zaidi. Ni vipi una manuva kuhakikisha kwamba mwisho wa siku unawakilisha mahitaji hasa ya vijana na wala sio mahitaji yako wewe binafsi, kwa sababu unaweza ukawa na yale unaona kwamba haya ndio masuala muhimu, lakini vijana labda kwingineko wanahisi tofauti.
Naam. Asante Dalmus. Jambo la kwanza nataka nikueleze kwamba kama serikali ya county tuna uongozi wa ile county administration, utawala wa county ambao wako kule mashinani na kazi yao haswa ni kutangamana na wananchi, vijana wakiwemo, na kuweza kufikisha katika viongozi wa county yale ambayo wananchi wanazungumza.
Naam, naam, naam.
Pili, mimi binafsi na pamoja na Wizara ya Vijana katika kaunti ya Kakamega tunafanya vikao mara kwa mara ili kupata fursa ya kuzungumza na vijana na kupata maoni yao. Kwa hivyo mara kwa mara sizungumzi maono yangu ama maazimio yangu, nazungumza yale ambayo vijana wanataka. Na tunatumia hiyo nafasi tunapokutana nao katika forums, tuseme kama kwa mfano tumekuwa na Pre-Devolution Youth Conference ambayo vijana wanakutana na kuzungumza jinsi ambavyo ugatuzi umeweza kuwasaidia wao na jinsi ambavyo wanafikiri kwamba tunaweza tukaimarisha ugatuzi ili uweze kuwa wa maana zaidi. Kwa hivyo tumefanya vikao mara kwa mara na vijana na tunaendelea kufanya vikao. Tatu, tuna afisi zetu ambazo zimefunguka kwa umma haswa sana kwa vijana waweze kuja kuzungumza na sisi tuweze kujadiliana, na mara kwa mara mnapozungumza utapata mwelekeo wa vijana ambao utaweza sasa kushauri serikali kulingana na mwelekeo.
Baadaye utakuwa unatueleza iwapo umekuwa ukisikizwa, kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba Gavana Oparanya kwa mfano hapatikani, kumfikia inakuwa changamoto na kadhalika. Vijana wanahisi kwamba hawapo sehemu ya ufanisi ambao wengi wanaozungumzia wa Gavana Oparanya. Wewe utakuwa unatueleza iwapo pamekuwepo ile connection kati yako na serikali ya Gavana Oparanya. Nije kwako Bwana Sumba.
Naam.
Bwana Sumba huyu ni mwanahabari, kwa hivyo natumai kwamba hatabadilisha kikao hiki naanza kuniuliza maswali.
Leo ni wewe kuniuliza maswali, mimi ni kujibu tu.
Afisa wa mawasiliano serikali ya kaunti ya Kakamega, nini hiyo?
Aha. Naam.
Ni kazi yenu ipi kwa faida ya mwananchi? Mnahusika na masuala yapi katika afisi hizo?
Asante Dalmus. Kwanza katika utendakazi wa maswala ya ugatuzi ni muhimu mwananchi haswa nao, maanake natoka Kakamega ama tunatoka Kakamega, mwenyeji wa Kakamega ahusishwe kuanzia mwanzo maswala ya miradi, kuanzia initiation, utangulizi.
Naam.
Mngependa tufanye nini kama serikali? Ni nini mngependa kifanyiwe hapa kama mradi wenu? Kwa hivyo mwananchi ahusishwe, tunaita public participation.
Naam.
Haya yote watakuja kufahamishwa. Baada ya kufahamishwa, wajipange na uongozi wa serikali, waje walete mapendekezo, wakubaliane. Basi serikali itakuja sasa ikihusisha pia waheshimiwa ambao walichaguliwa na walioteuliwa na idara za ugatuzi ambazo ziko katika mashinani, wakiwemo community area administrators, watawala wa kijamii, watawala wa wadi, sub-county administrators wetu. Mpaka sasa kila mtu awe amehusika na mradi uje ukubalike. Mradi ukisha kuwepo, pia sisi kama sekta ya mawasiliano ya serikali tutakuja tena tuwaelezee namna ya kuendeleza mradi wenyewe na pia kuutunza. Yapo mambo, mikakati ya serikali ambayo tungependa ifikie mwananchi. Ni jukumu letu sisi kama afisi ya mawasiliano kuwafahamisha wakaaji, wananchi wenyeji wa kaunti ya Kakamega kwamba hii ndio mipango ya serikali yenu, serikali ambayo mliiteua wenyewe ikiongozwa na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hiyo ni moja. Pili, sisi pia ni kuchukua sera za serikali na kupeleka kwa wananchi, kwamba serikali ingependa sasa ili tuendeleze utawala ulio bora na ushirika ulio bora katika kuleta maendeleo, tufanye hivi ushirikiano wetu sisi kama serikali na wewe kama mwananchi.
Naam.
Kwa hivyo ni kazi yetu kumfahamisha mwananchi hayo yote. Pili ni kurekebisha panapokuwa na habari ambazo labda si za kweli. Kazi yetu kwenda kuleta ukweli na kuelezea. Kwa mfano leo hii tumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikienezwa kwamba ndio yupo mama kweli alipoteza maisha kutoka sehemu ya Navakholo na imesemekana yuko pale General. Kwa hivyo habari ambazo zimeenezwa ni kwamba kwa miezi miwili, kando na bill ya hospitali ambayo inasemekana ilikuwepo ya shilingi 75,000, sasa kwa miezi miwili tu hela zimekwisha panda hadi 180,000. Na ukipiga hesabu ya chumba cha kuhifadhi maiti Kakamega kwa siku ni shilingi 300. Ukipiga 300 kwa siku 60, kwa sababu miezi miwili tuichukulie siku 60, basi ni 18,000 tu.
Naam. Naam.
Ongeza kwa hiyo 75, unapata wapi hiyo? Hata haipiti 100. Kwa hivyo unaona mambo kama haya ni juu yetu sisi kama jukumu letu kukuja kurekebisha. Mengine pia ni yale ambayo ya kidogo wanasiasa wanazungumza na hayawiani na ukweli uliopo. Kazi yetu tunarekebisha, lakini si kwa minajili ya kisiasa, kwa ukweli uliopo na kuonesha hata kama kuna viashiria na vyote vinavyothibitisha kwamba ukweli ndio huu, tunaweka wazi.
Kasoro pia ni ama udhaifu pia ni sehemu ya ukweli uliopo, ama katika afisi yenu ni nywe nywe nywe, chanya chanya chanya, wakati pana uhasi. Nyinyi pia ni sehemu yenu vile vile kuweza kuwasilisha uhasi huo, ama kidogo nyinyi ni wale wa kupaka mafuta?
Wacha nikueleze ukweli. Wajua wakati huu enzi tulizomo sasa hivi, mambo ya kuficha nafikiri kidogo yamepitwa na wakati. Nafasi hiyo haipo katika sekta ama nafasi tuliyoko nayo katika utandawazi uliopo sasa hivi. Kwa hivyo ni kukupa vile ulivyo ukweli, hata kama kumetokea dosari tutakuelezea namna ilivyo, ili na wewe kama mwanahabari, kama utaenda kuwapa watu wetu habari hizo, uwape hali halisi ilivyo. Unaona, si kwamba tupengue pendue na kuyapa mambo mengine na yanaonekana iko wazi. Leo hii taarifa ikitokea hapa sasa hivi, kwa mfano sisi tuko hapa, wapo wengine wanapiga picha wakirushiana kwenye mitandao wakisema angalia youth leader ama youth advisor Kakamega na Sumba wako na Dalmus Sakali, vinakimbia. Tukimaliza kipindi watu wengine watakuwa wamefahamishwa mambo haya yote. Kwa hivyo hakuna kuficha, bali ni kuleta uwazi uliopo. Na bwana, serikali ya ugatuzi sasa hivi utaficha nini?
Naam, nirejee kwako Bwana Moffat Mandela ambaye kumbuka ni mshauri wa serikali ya kaunti ya Kakamega kuhusiana na masuala ya vijana. Swali ambalo nimekuuliza, Gavana Oparanya anapatikana kwa mfano kwa vijana, Gavana Oparanya ni msikivu kwa vijana, na labda dhana kwamba vijana wametelekezwa katika kaunti ya Kakamega. Napenda alivyoandika mwelekezi Hiran Mogaisi. Je, vijana wametelekezwa Kakamega ni dhana ambayo unaweza hisi kwamba it's justifiable ama kwa kiasi fulani unahisi kwamba ni dhana potofu?
Naam, nafikiri nitaanza na swali lako la kwanza Bwana Dalmas. Kwanza gavana anapatikana kwangu sana, manake swali lako ni kwangu binafsi.
Naam, naam.
Anapatikana sana, mimi nafanya kazi katika ofisi yake na imekuwa ni rahisi sana kumfikia na kujadiliana naye. Vile vile nitasema kwamba sikubaliani na suala hili la kusema kwamba vijana wametelekezwa. Manake tunapoendelea nitaweza kuzungumzia ile miradi ambayo serikali ya kaunti imeweza kutekeleza na zile fedha ambazo zinaandamana na hiyo miradi. Utapata kwamba Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya amezingatia sana kuendeleza vijana, manake ameona kwamba vijana ni kiungo kikuu katika jamii.
Naam.
Na miradi zake zote utapata kwamba ameweka vijana katikati. Dhana iliyoko ambayo inafaa tuirekebishe kidogo ni kwamba tu kunaweza kuwa na uwezekano kwamba vijana hawajui kile ambacho kinaendelea. Wengi wa vijana ama wachache wa vijana hawajui kile ambacho kinaendelea, lakini miradi ambazo kaunti ya Kakamega inafanya, utakubaliana nami kwamba vijana wako katikati ya mawazo ya gavana na miradi zake zinaangazia sana kuweza kuimarisha vijana.
Kabla tuje pale Miradi. Bwana Sumba, kuna uwezekano kwamba wengi wa vijana hawana ufahamu kuhusiana na alivyosema.
Naam.
Unahisi kwamba pale labda pana utepetevu kidogo kutoka kwa ofisi ya mawasiliano, kwamba ndio pana hili pana lile pana hili pana lile, lakini wengi wa vijana anavyosema Bwana Moffat ni kana kwamba hawana habari muhimu kuhusiana na nini kinafanywa na serikali ya kaunti kwa minajili yao.
Na iwapo ni kweli dhana hiyo iwe ni hivyo unavyouliza, basi hawajui kabisa Kakamega County iko wapi na inakwenda wapi. Lakini ukweli ni kwamba vijana Kakamega County wanaofahamu kuja katika mradi kama upande wa barabara, vijana wanaohusika katika kudhibiti na kuendeleza ukarabati wa barabara zetu wenyewe wako pale. Kuja katika usafi wa masoko, wenyewe vijana wanahusika pale. Njoo katika sekta ya afya, madaktari ambao tuko nao sasa hivi wengi ni vijana, nurses wengi ni vijana. Ukija katika sekta ya community area administrators ambao wameajiriwa majuzi tu, na ni kaunti ya Kakamega ambayo inaongoza Kenya katika sekta hiyo ama katika masuala hayo ya utawala, vijana ni wengi sana pale. Ukija katika michezo wanahusika, na hivi karibuni tena Governors Cup inaendelezwa na tutakuwa tunawahusisha kikamilifu. Ukija katika tamaduni zetu wamo ndani vijana. Hata hivi Kakamega tunavyozungumza imeongoza sasa kwa mara ya 6 Kenya nzima katika masuala ya utamaduni, mabishano ambayo huwa ya katika kaunti, na ni vijana wengi ambao wanahusika pale. Kilimo, agribusiness, vijana wetu wamefunzwa. Amezungumzia Bwana Moffat mambo na conference ambazo vijana wetu wamepitishwa ndani na wanaendelea kusukumwa ndani na kusomeshwa ndani. Katika polytechnic zetu wengi ni vijana ambao wako pale, na gavana wetu ameshawapatia nafasi waingie katika polytechnic zetu wajifunze masomo anuai, na wanaposoma haya serikali inawalipia karo. Wao ni kutafuta tu sare ya shule kwisha. Nenda katika polytechnic zetu utaona wengi wanahusika ni vijana wetu. Njoo katika masuala ya elimu. Unajua, nimeshangaa sana uliposema kwamba tulikuwa hapa na kijana kiongozi, na nilimuona kiongozi wa vijana ama kiongozi wa wanafunzi pale chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, akionyesha ni kama hawamo katika uongozi wa serikali ya kaunti ya Kakamega.
Most
Na ukienda katika masomo yale utapata kwamba vijana wengi ambao wako katika MUST na mashule ama shule zingine wanapata county, Kakamega County Higher Education Loans Board. Hiyo ni ya county. Na wengine wanapata mpaka basari. Utapata sasa ukiwa shule usaidizi zaidi ya hapo ni upi? Unaona? Kwa hivyo ukija useme kwamba kuna utekelezaji ama kule kuwapa utelekezaji ama utelekezi kwa vijana wetu kaunti ya Kakamega, inashangaza.
uteleka, naam,
Nikupe sasa changamoto kidogo. Ngoja mwezi ujao huu tunapoanza mwaka wa serikali mpya wa mwaka wa 2020, mwaka 2019 2020, 2019 2020 financial year.
20
Unaona sasa mwezi huu ambao tunaanza wa saba huu, Mheshimiwa Gavana atakuwa anawapa kazi tena vijana 3,500.
naam,
Hawa ni county, Kakamega County Youth na wamama, Kakamega County Youth and Women Empowerment Program, ambapo vijana na wamama wanaenda kupata kazi. Na hawa vijana wengi ambao wanaenda kupata kazi, utawaona watakuwa wanapendeza sana, sare, mavazi yao na vifaa vya kazi, na wanatumwa kazi moja kwa moja. Na watakuwa wanafanya kazi wakilipwa. Baada ya kulipwa hivyo, wanaruhusiwa mchana, wanakwenda kujiendeleza kimasomo katika shule zetu anuai. Mpango uliopo wa kuona kwamba kijana huyu hatelekezwi, kijana huyu anahudumiwa kikamilifu na serikali ya kaunti. Leo hii tunapozungumza, mtazame mwenyewe ni kijana. Mimi wengi walikuwa wanatarajia ni mzee, lakini sijajipaka, sijafanya chochote, mimi ni kijana. Na ni wengi vijana, na nafasi ninayoifanyia kazi katika serikali ya kaunti ya Kakamega chini ya uongozi wa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ni nafasi ambayo ni ya umuhimu mkubwa. Sekta ya mawasiliano si mchezo, na si hapo tu, sekta zote vijana tumo. Kwa hivyo ni vijana wajivunie uongozi wa Mheshimiwa Oparanya.
Bwana Dalmas.
Naam, labda kabla yake ni kumkumbusha mtazamaji kwa faida yako wewe ambao umejiunga nasi kuchelewa, ni kwamba Kipindi kinaitwa Ngware. Bila shaka Ngware hapa tuangazia masuala tofauti, na wewe pale ulipo basi, wakati mimi na wahoji, wewe pia unaweza ukanifaa katika kuwahoji. Kama una swali ambalo unahisi kwamba litaweza kuchangia kipindi hiki kuboreka zaidi, ambalo ungetamani liweze kujibiwa na wageni wetu, basi usisite 21905 21905 nambari yetu ya rafa hiyo, na vile vile kule kwingine. Wageni wangu basi upande wa mwisho kabisa yupo Sumba Juma. Sumba Juma, bwana Sumba Juma anafanya kazi, ni afisa wa mawasiliano katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo akizungumza anazungumza katika wadhifa huo. Kisha katikati ni naye bwana Moffat Mandela. Moffat Mandela ni mshauri wa serikali ya kaunti ya Kakamega hasa kuhusiana na masuala ya vijana, mshauri wa masuala ya vijana kaunti ya Kakamega, bwana Moffat Mandela katikati. Na ulikuwa unataka kusema kitu, lakini labda utaunganisha na swala la tenda ama kandarasi. Imekuwa ni changamoto sana katika magatuzi mengi, na baadhi ya magatuzi imekuwa wanaoitwa vijana wanaopewa tenda si vijana hasa. Labda swala hilo utalizungumzia tena. Kaunti ya Kakamega imeweza kuliafiki vipi swala hilo, ikiwezekana kiasilimia? Bila shaka tunajua kwamba pana vile vigezo ambavyo vimeweza kuwekwa na katiba kwa watu walemavu, vijana na vile vile kina mama ama wanawake katika jamii.
Asante Bwana Dalmus. Nafikiri kwa kuangazia suala ambalo tulikuwa tunalizungumzia hapo awali, changamoto kubwa zaidi kwa vijana katika kaunti ya Kakamega, katika nchi yetu ya Kenya na Afrika mzima ni jinamizi la ukosefu wa ajira.
Naam.
Kwa hivyo katika kuzungumzia ile mikakati ambayo imewekwa na serikali kuweza kuangazia zile changamoto ambazo vijana wanapitia, tumeweza kuangazia suala la ajira. Na katika kuangazia suala la ajira ambayo pia itaangazia kile ambacho unakizungumzia, ni kwamba kwanza tumebuni mikakati. Utaona kwamba katiba yetu katika Article 56 inapatia serikali mamlaka ya kuweza kuwasaidia vijana kupata ajira, kupata elimu na pia kuhakikisha kwamba hawajatelekezwa. Na kupitia katika hicho kipengee katika katiba yetu tumekitumia ili kubuni mradi ambao unawasaidia vijana. Utapata kwamba tunapozungumzia vijana, kwa mfano katika Kakamega County, ni vizuri tujue kwamba tunazungumzia watu kiwango kipi. Katika Kakamega County mwaka wa 2009 wakati wa sensa watu walikuwa milioni 2.
Wakati wa sensa ile.
Na kwa sasa tunatarajia kwamba wamefika labda milioni 2.5 au milioni 3. Kwa hivyo hawa watu zaidi ya nusu ni vijana. Kwa hivyo tunazungumzia watu wapatao kama milioni 1 na zaidi katika Kakamega County. Kwa hivyo tumebuni mradi ambao unatafuta kusaidia yule kijana ambaye hana ujuzi aweze kupata njia ya kupata kitu cha kumsaidia kila siku, na pia vile vile apate masomo ya anuai ambayo yatamsaidia kutafuta ajira. Maanake tulipata kwamba vijana wengi wanatafuta ajira lakini hawana vile vyeti ambavyo vinaweza kuwasaidia kupata ajira. Kwa hivyo jambo la kwanza, Mheshimiwa Gavana ameweza kuhakikisha kwamba vyuo anuai hakuna malipo ili vijana waweze kupata masomo ambayo itawasaidia kupata ajira. La pili, tumebuni miradi. Amezungumzia mradi wa Kakamega County Youth Service and Women Empowerment Program ambao tunasaidia, tumeweka vijana na wamama wapatao 3,000. Hawa watu 3,000 wanatusaidia kwa njia kwamba wanatusaidia katika kufanya kazi kidogo katika mabarabara, katika kusafisha masoko yetu, lakini hapo baadaye wanaenda katika vyuo anuai ili wapate masomo ambayo hapo kesho yatawasaidia katika kupata ajira ya kuweza kuwanufaisha katika maisha. Na pili, tumeweza kuangazia sana masuala ya talanta. Maanake utapata kwamba talanta ni kigezo kikuu katika kazi siku hizi. Kwa hivyo tumeweza kubuni ile ambayo amesema Governors Cup, na katika Governors Cup utapata kwamba vijana zaidi ya 18,000 huwa wanashiriki katika Governors Cup, na kupitia katika hiyo Governors Cup wataweza kutambulika vijana ambao wataenda kucheza katika Harambee Stars, katika Tusker FC, katika hizi timu kubwa kubwa za Premier League katika nchi yetu ya Kenya. Na wanapopata hiyo nafasi wanaweza pia kupata kipato cha kila siku. Masuala ya procurement, nafikiri kaunti ya Kakamega haswa tumeangazia sana kuhakikisha kwamba Vijana wa mama na ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu wameweza kupata mkato wao katika ile procurement ya county.
Watu wanaoishi na ulemavu. Naam.
Na nafikiri tumefanya kazi kwa karibu sana, haswa na afisi ya county secretary wa Kakamega ambaye mara kwa mara anawakumbusha wale maafisa ambao wanashughulika na pesa ama chief officers, wale accounting officers katika ministries kwamba hii ni sheria ambayo kwamba lazima ifuatwe. Kwa hivyo naweza eleza bila uoga wote kwamba katika kaunti ya Kakamega tumeweza kuhakikisha kwamba vijana wananufaika na ile ambayo tunaita AGPO, the access to government procurement opportunities.
Labda kuongezea tu kidogo kwa hilo hilo, zipo kandarasi ambazo serikali ya kaunti ya Kakamega inalazimisha na kusema hizi zinabakia vijana, akina mama na watu walio na ulemavu. Nikupe mfano tu kama ofisi yetu ya mawasiliano. Majuzi tumenunua kamera mpya na vifaa vingine vya mawasiliano, na ililazimishwa kwamba wanaofaa kuleta wawe vijana tu, na aliyepata hiyo tenda ni kijana, ameleta kamera za nguvu sana, vifaa vya sasa ambavyo tunaweza kutumia, mfano tu huo. Kwa hivyo kunazo zile kandarasi ambazo serikali inalazimisha ili vijana nao wapate nafasi hiyo ya supply. Najua wengi wa vijana ama wale ambao wanatutazama wanatarajia kwamba kijana apewe barabara alime. Kuna changamoto pale. Kulima barabara ama kuweka maharam na kuweka lami ni kazi. Na serikali unavyojua ndugu yangu, serikali si kukupa hela ufanye kazi alafu ukishamaliza ndio tuseme kazi imekwenda vizuri. Hapana. Fanya kazi, lipwa. Fanya kazi. Vijana wengi huo mtaji ama uwezo wa kuanzisha miradi kama hii ya kiserikali uko chini kidogo, tukubaliane.
Ile capacity ile.
Kwa hivyo kazi ambazo serikali inapeana nyingi kwa vijana wetu ni hizi za supply. Leteni kompyuta, lazimisha vijana walete. Tunahitaji kupaka rangi hospitali fulani ama jengo fulani, vijana walete. Vifaa fulani viingizwe katika hospitali na za hela zake kama kiwango milioni 6, milioni ngapi. Hizi vijana wanaweza mudu, wapo wanaweza mudu, wapewe kazi kama hizo. Kwa hivyo inafanyika. Tunahitaji uniform za kuwavisha maafisa wetu fulani fulani, basi hiyo wanapewa vijana. Na pia nilikuwa nimewasahau walimu ambao ni walimu wa shule chekechea. Wao wengi ni vijana. Na Mheshimiwa Gavana amewapa nafasi walimu karibu 2000 hivi ambao wanafanya kazi.
Katika 21905 nitasoma rafa mbili tu. Bila shaka nitakuwa nasoma rafa zaidi kadri tunavyosonga. Kwa mfano naona kuna rafa hapa kutoka kwake Isaac Wanjala akiwa pale Kakamega, John Wanyonyi kutoka Kibisi. Hizo ni baadhi tu ambazo labda katika tajataja. Emily Muniangi pale na Vaholo anasema anafuatilia. Zipora Olumo na Frida Amalemba anasema heko kwa mazungumzo bomba kutoka kwa Ibaraka kule Nandi. Judy Lumbasi na Enoch Lumbasi kutoka Kibisi. Nyingi za rafa ni pongezi, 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 lakini kuna maswali mawili hapa ambayo labda nitayasoma. Huyo kijana anaitwa John Sifuna Wanyonyi ako kwa mtu kidogo sielewi, labda nisome hii. Nauliza Mandela, kando na pre-devolution conference, mkutano gani mwingine mmewahi kuwa nao na siku gani Gavana Oparanya amewahi kuwa kwa mkutano na vijana wa kaunti ya Kakamega? Alafu anauliza mwisho, Kakamega County Youth Committee ilienda wapi?
Naam, asante sana Dalmas.
Anaitwa Mandela, anaitwa, hajasema jina. Haya, sawa sawa basi. Haya.
Naam, nafikiri tumekuwa na vikao kadha wa kadha ambavyo gavana ameweza kutuhudhuria. Kwanza ni hiyo ambayo tunasema Pre-Devolution Conference, na Pre-Devolution Conference ilileta pamoja vijana zaidi ya 3,000 ambao tulikuwa na gavana wa Nyeri, mama wa kaunti wa Bungoma, mkewe gavana Wycliffe Wangamati. Tulikuwa na wageni wengine mashuhuri kutoka serikali kuu wakizungumzia vijana. La pili tumekuwa na ile ambayo tunaita Youth in Agribusiness Conference ambayo ilikuwa kule Bukura, ambayo pia gavana aliweza kutuzungumzia ingawa hakufika katika kikao, lakini ujumbe wake uliwasilishwa rasmi na naibu gavana. Pia tumekuwa na kikao, na iwapo umekuwa ukifuatilia kikao, ilikuwa ni kikao kilikuwa ni kikao kikubwa sana ambacho kilikuwa na vijana nafikiri zaidi ya 5,000 pale Mus.
Naam, naam. Pale Most kama sijakosea.
Naam, nafikiri unakumbuka, ambapo gavana alituzungumzia mheshimiwa aliyekuwa Prime Minister Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kutuzungumzia na viongozi wengine mashuhuri. Kwa hivyo nafikiri tukija kwa jambo la vikao, tumekuwa na vikao vingi ambavyo vimehusisha gavana, na zaidi ya hiyo gavana anafanya vikao kando na hivi ambavyo tunavifanya vya vijana tu, tuna vikao vile katika sub counties. Gavana anapozindua miradi, anapozungumzia watu kule, anaweza pia anazungumzia pia masuala ambayo yanaangazia vijana. Kwa hivyo nafikiri sisi pia kama vijana lazima tukubali kwamba sisi we are part of the whole. Sisi
Ni sehemu ya jumla.
ni sehemu ya jumla.
Na Bwana Sumba, naomba
Naam.
Naam.
ni uchukulie pale pale kwamba gavana amekuwa na vikao hapa na pale kundadhi, na bila shaka tunazungumzia pesa zinatumika katika vikao hivi.
Naam.
Returns zimekuwepo labda katika vijana ambao tunaona kuhusiana na labda mafunzo ambao wanapewa, changamoto ambazo wanapewa, tunaona matokeo yake, ama ni swala tu la tuandae tuwazungumzie vijana basi, mwisho wa siku inakuwa kwisha. Zungumzia mwisho wa siku kama pana matokeo ambayo yanashuhudiwa kutokana na vikao hivi.
Yapo matokeo makubwa sana. Kama ni upande wa kilimo, wakishazungumziwa, wamepewa mbolea, wamepewa mbegu, na ni katika bei, kwa bei ya serikali, wamelimiwa, basi returns tunaona mavuno. Vijana wanavuna na wanakula, wanauza, wanabadilisha maisha. Kama ni masuala ya polytechnic, baada ya mafunzo na wanafuzu wengi wameshaanza kurun their businesses. Wale wenye ususi, wale wenye kufanya mambo na ufundi wa nguo wanafanya sasa kazi zao. Wenye kuingia katika biashara pia kuna zile vibanda ambavyo serikali inatengeneza, vioski za serikali, wanaingizwa pale, wanafanya kazi, kulipa ni shilingi kama zingine 1000 kwa mwezi, wanafanya, wanalipa. Kama ni vijana wa bodaboda wamekwisha ingizwa mpaka sako, returns zipo, tunawaona wanaendeleza vizuri sako yao sasa. Unaona? Kwa hivyo si mambo tu ya kujigamba bure. Tunaona returns nyingi sana kutoka kwa wale vijana wetu ambao wanafaidika kutoka kwa serikali. Kabla uchukue hapo bwana Moffat, wapo vijana ambao serikali imewatuma nje, kwa mfano wanasoma katika nchi ya China. Serikali ya Kakamega, na labda ni hiyo peke yake inafanya mambo kama haya, kusponsor vijana wetu waende wasomee masomo ya kisayansi na uinjinia, mambo na afya. Hawa tunawasubiri baada ya miaka 5 vijana wanafaa kurudi nyumbani. Na unajua serikali imeanza sasa, tuseme mwaka wa 4 wale kikundi cha kwanza wakiwa huko, tunawasubiri mwaka mmoja alafu warudi. Tunatarajia wanaporudi watakuwa absorbed, na ni hivyo serikali ilivyopanga, wataingia katika maofisi za kiserikali wafanye kazi, tuone walisoma nini kule. Unaona haya? Kwa hivyo siwezi sema kuna kupotea. Matokeo yapo mazuri.
Naam, Bwana Moffat labda.
Nilitaka kuongezea tu kwamba kwa mfano hapo awali serikali ya kaunti imekuwa ikitoa vifaranga kwa vijana ili waweze kukuza, na utapata kwamba hivi vifaranga vilikuwa vinatoka katika mashirika ambayo yalibuniwa kitambo na ambayo yanajimudu. Lakini sasa hivi tunapozungumza, kutokana na ile kikao cha Bukura, sasa kijana ambaye alionyesha umahiri katika kuangua na kukuza vifaranga vifike wiki 2, sasa amepewa ile kandarasi, yeye ndiye anailetea kaunti vifaranga ili sasa kaunti ipatiane kwa vijana wengine. Kwa hivyo nafikiri hivi ni vikao ambavyo vimeweza kutusaidia sana. Vile vile kijana huyo na kijana mwingine ambao walionyesha umahiri katika ile contest ambayo ilikuwa huko waliweza kupewa ufadhili na shirika la GIZ, na kutokana na hapo pia sasa kumekuwa na association ya vijana ambao wanashughulika haswa na mambo ya agribusiness. Na nafikiri ambao wametengeneza sasa association yao officially, na kutokana na hiyo association sasa wanapata mafunzo na wameanza kupata watu ambao na mashirika ambayo sasa inawafadhili katika kupata mafunzo na kuendeleza mikakati yao. Kwa hivyo nitasema vikao vinatusaidia sana.
Aha. Naam, wamezungumzia baadhi ya changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo na jinsi serikali ya kaunti imejaribu kuweza kuzitatua, ikiwemo changamoto ya uhaba wa nafasi za ajira. Bila shaka hilo umelizungumzia kwa sana. Tutakaporejea tutakuwa tunagusia kidogo kuhusiana na masuala mengine likiwemo swala la dawa za kulevya na vile vile pombe. Bila shaka wengi wa vijana wameweza kuzongwa na swala Hilo. Watakuwa wanatueleza iwapo serikali ya kaunti ya Kakamega imekuwa na ama ina mpango wote wa kuweza labda kuangazia swala hilo. Wamegusia masuala mengine kama sijakosea, swala la elimu, natumaini swala ambalo wamegusia, na kisha tutakuwa vile vile tunaangazia tu kijumla baadhi ya miradi mikuu ambayo imeweza kuchukua mamilioni ya pesa ambayo labda inagusia vijana katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Tutakuwa tunazungumzia hayo tutakaporejea. Bila shaka kipindi kinaitwa Ngware, mimi naitwa Dalmus Sakali, wageni wangu basi naitwa Sumba Juma upande wa mwisho kabisa, afisa mawasiliano katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Katikati basi mshauri wa masuala ya vijana katika serikali hiyo hiyo, namzungumzia Moffat Mandela. Upande wa pili basi mwelekezi yupo Hiran Mugaisi na Kelvin Kibet. Upande wa ishara yupo Mary Sifuna. Mary Sifuna, tukisema mapumzikoni tunasemaje? Tuoneshe mapumzikoni. Haya basi, mapumzikoni ndo hayo. Basi tuje upande wa pili, tutarejea baada ya muda mfupi. Haya basi mtazamaji, asante, karibu sana katika sehemu hii. Kuna maswali mengi hapa sasa naona watu wanauliza maswali, pongezi vile vile zipo nyingi tu. Anasema je, wanapewa pesa, wanapewa bure ama wananunua? Sijui kama anauliza kuhusu tenda ama anauliza, hajamalizia swali lake hilo, lakini labda Bwana Sumba utatafuta way to maneuver kuhusiana na swali hilo.
Ni akina nani hao wanapewa pesa kwa?
Amesema je, wanapewa bure ama wananunua? Natumai ameliuliza hilo tukizungumzia swala la tenda.
Ama amezungumzia maswala na vifaa vya ukulima maybe, kwa sababu kama ni hapo ni katika bei ya serikali ambayo ni nusu,
Labda naam, bila shaka. Bila shaka.
Subsidy.
ni bei nusu ya serikali.
Alafu anasema anasemaje huyo? Anasema vijana wanahangaishwa na kanjo, wale ambao wafanya biashara ndogo ndogo
Kanjo ama afisa wetu tunawaita hivyo, lakini hilo jina lilikwisha ondoka na ujio wa ugatuzi.
kaunti. Naam,
Ni maafisa wa kutekeleza sheria.
naam,
So hamna cha kuwaita tena kanjo. Kanjo ni jina la uchokozi. Kwa hivyo hawa wanatekeleza tu, na ikiwa utafanya vile sheria ina, kwa mujibu wa sheria, mbona mpitane na hawa? Ukiulizwa mahala pako pa kufanyia biashara ni hapa, egeza gari lako ama pikipiki, baiskeli hivi hapa, fanya tu hivyo. Usitupe taka mjini. Usafi, tunataka usafi. Sioni kata risiti zinazohitajika na leseni zinazohitajika za kiserikali, sioni mkipitana na serikali.
leseni. Swali jingine kwako Bwana Juma. No, amekataa kabisa huyu, alama ya hisi exclamation mark. Anasema tumetelekezwa, kazi wanazosema wanawapa waliokuwa wana ODM, sisi wengine tunaumia. Swali hilo labda nikilibadilisha, je, pana mapendeleo yote ya miegemeo ya kisiasa kwamba huyu alikuwa katika upande ule mwingine wa Dr. Khalwale kwa mfano wakati wa uchaguzi uliopita, ama huyu alikuwa anampiga sana vita gavana katika eneo fulani wakati wa kampeni? Mnahakikisha vipi kwamba siasa haziathiri swala hili?
Na hazitaathiri. Chini ya uongozi wa Gavana Oparanya na walio chini yake, siasa hazitakuwa katika utekelezaji wa miradi na kuwapa vijana ajira na hata katika kuwapa watu kazi. Ndio utaona kaunti ya Kakamega 30%, hiyo asilimia 30 ambayo inasemekana katika katiba na ipo kwamba ajira zipewe watu wa kutoka nje ya kaunti. Nafikiri Oparanya anapita sehemu hiyo. Ni watu wengi ambao wanapata kazi kutoka nje ya kaunti bila ya kuangalia ni chama kipi, misingi ipi uliomo, hamna. Wewe tangu gavana achukue nafasi kama kiongozi wetu, gavana mpendwa Oparanya, habagui. Wote wanatendewa haki sawa. Apply, tafuta kazi. Kama ni miradi za kupewa ng'ombe, wote wanapewa. Hata kuna wakati wale wa ODM walileta mtafaruku katika afisi ya gavana wakati wa ugavi wa ng'ombe, wakisema bwana, hapa hatuoni kama tutakwenda sawa na wewe. Kwa maana unawapa mpaka wale watu wa upinzani wako miradi ya serikali. Sisi ndiwe wale watu wako wa ndani, wendani wa chama, alafu na wapa watu wa nje ambao walitupinga miradi mikubwa kama hii.
Na ni kiasi tu, haitoshi sisi wote, tupe sisi, halafu hawa watakula wakati wao. Lakini Oparanya anawaambia, mimi ni gavana wa aliyenipigia kura, asiye ambaye hakunipigia kura, ambaye hata hakupiga kura, mimi ni gavana wenu na nitawatendea haki. Hilo ndilo jibu ambalo nakupa.
Nafikiri kimsingi serikali ya gatuzi ya Kakamega inawashughulikia watu wote pasipo kuegemea chama, pasipo kuegemea kabila.
Naam.
Na nafikiri gavana ameweka wazi akasema kwamba yeye ni gavana wa kila mtu. Nafikiri tulimaliza siasa, na iwapo kutafika wakati wa siasa watafanya siasa, wanasiasa wataendelea na siasa, lakini katika serikali ya gatuzi la Kakamega gavana ametoa mwelekeo ambao ni thabiti kabisa kwamba tunawashughulikia wananchi wote. Kuangazia tu pia lile jambo la kuandikwa kazi kabla ya kamati ya vijana, utapata kwamba katika gatuzi la Kakamega wale ambao wameandikwa katika gatuzi la Kakamega zaidi ya 65% ni vijana.
Kamati za vijana kulikuwa na swali hilo. Naam, naam.
Kwa hivyo ukizungumzia kutelekezwa kidogo inaleta mushkil. Maanake ukisoma ule mpangilio wa miaka 5 ijayo wa Kakamega, ile ambayo tunaita CIDP ambayo inapatikana katika wavuti wetu, utapata kwamba ripoti ya ile board ambayo inaandika, ile ambayo inaitwa County Public Service Board, inasema kwamba as of the time ya kuweka ya kutengeneza hiyo CIDP, youth staff establishment ilikuwa at 72%, 72.6% in favor of the young people. Kwa hivyo wengi wa wafanyikazi katika kaunti ya Kakamega ni vijana. Jambo la kamati ya vijana, serikali ya kaunti kupitia kwa uongozi wa gavana iliona umuhimu wa kuwa na kamati ya vijana ambayo itaweza kusaidia katika masuala ya kuweza kucoordinate na pia kushauri katika mipangilio na utekelezaji wa miradi ya vijana.
Naam.
Na kamati hiyo ilibuniwa fikiria mwaka wa miaka chache kabla ya kura iliyopita, na kamati hiyo bado iko ofisini. Mwenyekiti wake ni Bwana Jared Omandasi ambaye bado yuko, lakini wakati wake na wakati wa kamati utakapoisha, basi tutaweza kuvunjilia hiyo kamati mbali na kuweka kamati mpya. Lakini kamati ya vijana ipo na inafanya vikao na nafikiri inatekeleza wajibu wake vizuri sana, na kwa kiwango kikubwa wamekuwa wenye usaidizi kwangu, manake ni watu ambao wametolewa katika kila sub county katika Kakamega County.
Naam, mtazamaji, kumbuka basi tuelekea kuhitimisha. Ninaye Sumba Juma. Sumba Juma upande wa mwisho kabisa ni afisa wa mawasiliano katika serikali ya kaunti ya Kakamega, bila shaka chini ya Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Katikati ni Bwana Mofat Mandela. Bwana Mofat Mandela ni mshauri wa serikali hiyo hasa kuhusiana na masuala ya vijana. Labda maswali yatakayofuatia tutakuwa sana naye Bwana Moffat kabla nije kwake Bwana Sumba upande ule. Kuna swala la dawa za kulevya na bila shaka masuala ya pombe, maeneo bunge ya kule Shinyalu, eneo bunge la Ikolomani kwa mfano, pana swala la chang'aa upande ule.
Naam.
Maeneo mengine vile vile swala la dawa za kulevya kijumla ni swala ambalo ni changamoto kwa vijana, ambalo labda linatokana na frustration katika kukosa nafasi za ajira, ughali wa maisha kijumla na kadhalika. Pana juhudi zozote za serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha kwamba sehemu hii kubwa ya population haitaishia kuangamizwa katika labda masuala haya?
Naam, Bwana Dalmus, nafikiri kuangazia suala hilo, kwanza serikali ya gatuzi la Kakamega ina kile ambacho tunaita Directorate of Alcohol and Alcoholic Drinks Control, ile ambayo inahakikisha kwamba kwanza inafanya uhamasisho kwa umma kuhakikisha kwamba umma wanajua madhara ambayo yanatokana na drug abuse, na haswa sana utapata kwamba wale ambao wana abuse drugs ni vijana. Pili, huo uhamasisho unafanywa katika kila sub county, lakini wakati mwingine utafanya uhamasisho na umma usizingatie.
Naam.
Kwa hivyo serikali ya kaunti imeweza kujenga ile ambayo tunaita rehabilitation center. Iwapo utaathirika zaidi na madawa ya kulevya, basi kule Shinyalu ambako umetaja, tumeweza kuweka state of the art rehabilitation center ambayo ni ya kushughulikia wale ambao wameathirika zaidi, na wengi wao wanaamini kwamba ni vijana. Na hiyo rehabilitation center imeweza kuwa equipped na kada, na vile ninavyozungumza nafikiri itakuwa inaanza kazi hivi karibuni. Iko tayari 99% complete, Na hivi karibuni tutakuwa naanza kazi yake, na ikianza kazi itaweza kushughulikia wale vijana ambao wameathirika zaidi. Kwa hivyo tutakuwa tunashughulikia wale ambao wameathirika, na vile vile tunaendelea kufanya uhamasisho kupitia kwa directorate.
Bwana Sumba, you can confirm kwamba pana rehabilitation center Shinyalu na ujenzi wake unatamatika, inaanza kufanya kazi? Kwa sababu nimesikia awali kwamba haieleweki rehabilitation center yenyewe iko wapi.
Kazi yangu ni hiyo. Ni kweli hiyo ipo senta ambayo itawasaidia vijana, na mpango wa serikali ni kwamba isiwe moja, zitakuwepo kadhaa ambazo zitawasaidia vijana wetu wengi ambao wamejiingiza katika masuala ya mihadarati ama madawa ya kulevya. Na niseme kwamba idadi ambayo pia ya wale ambao katika hiyo hali ya kutumia vileo si kubwa sana kaunti ya Kakamega, japo maeneo ambayo umeyataja machache hayo ambayo viongozi wetu wamekubali kwamba ni kweli ako kinywaji ndio kamewalea na kamewasomesha, na wanaenda kila wakienda wanasema hii ndio mamangu alikuwa anapika, nimesomeshwa na hii, nimefanyiwa kila kitu na hii, sasa mimi ni mtu fulani. Hakuwa anakunywa yeye na labda hata hakunywi hiyo, lakini anasema hii ndio imenisomesha, imenifanyia mambo hayo yote. Tunajaribu kuwaeleza viongozi wetu kwamba tupunguze usemi kama huo, kwa sababu unawapa moyo wale ambao ni wagema kwamba hii ni kazi kubwa sana. Hata hivyo pana leseni ambazo zinapewa wagema ambao wameangaliwa na kuthibitishwa kwamba sawa, wanafanya kazi yao katika mazingira mazuri na inafaa, wanatengeneza na watu wanatumia kitamaduni kwa kiwango ambacho kinastahili. Lakini niseme kwamba kwa wale ambao wametumia kwa kupindukia, basi wanasaidiwa na watakuwa wanaondoka katika hali hiyo pole pole.
Naam, muda wangu naambiwa kwamba tayari umetamatika, kwa hivyo labda tutahitimisha, lakini labda kabla tuhitimishe, nitaanza na Bwana Moffat kisha Bwana Sumba vile vile atakuwa anazungumzia hilo. Bwana Moffat, kwa kijana ambaye anatazama kutoka kaunti ya Kakamega kijumla, in a nutshell, serikali ya kaunti ya Kakamega imemfanyia nini? Miradi mikubwa mikubwa, wakati mwingi tunaona miradi ikizinduliwa hapa na pale, lakini zungumzia miradi ambayo inamgusa kijana wa kaunti ya Kakamega kwa ufupi. Lakini
Naam, nafikiri nitakuwa kwa kifupi sana kwa sababu ya ombi lako. Kwanza ni mradi mkuu sana ambao tunaita flagship program, ni ule mradi ambao nimeuzungumzia wa Kakamega County Youth Service and Women Empowerment Program ambao unasaidia kuimarisha yale maarifa ya vijana wetu na kwa wakati huo huo kuwasaidia kupata mapato ya kila siku. Unasaidia vijana 100,800 na wamama vijana 1,800 na wamama 1,200.
no.
Pili, nimezungumzia rehabilitation center ambayo tumeweza kuiweka kule Khayega ili kuweza kushughulikia ndugu zetu ambao wameathirika sana na mihadarati na madawa ya kulevya. Tatu, nimezungumzia ukuzaji wa vipaji na talanta. Tunajenga ile ambayo tunaita Khayega Art Gallery. Nikizungumzia art nazungumzia usanii na sanaa.
Sanaa.
Kwa hivyo tunatumai kwamba vipaji vya vijana wetu kupitia sanaa vitaweza kukuzwa kupitia ile Khayega Art Gallery, na Bwana Sumba ataweza kuhakikishia pia, kando na ile Khayega Art Gallery, kuna wale ambao wanatamani kujiingiza katika uimbaji. Tumeweza kubuni production studio ambayo nafikiri inakaribia kumalizika, ambayo itaweza kuwasaidia. Kwa hivyo Kakamega County inahakikisha kwamba inasaidia vijana kukuza vipaji zao. Tatu, kuna ile microfinance agency ambayo tunaibuni ili iweze kusaidia wale vijana ambao wana mawazo ya kibiashara, yani entrepreneurship, waweze kupata ufadhili wa kuweza kutekeleza yale ambayo wanaazimia. Tatu, nimezungumzia the Governors Cup ambayo ni dimba kubwa la kuwasaidia kuweza kukuza vipaji zao, na ni vijana wakiwemo wasichana na wavulana, na hilo linahusisha vijana zaidi ya 20,000. Kwa hivyo tunatumai kwamba kupitia kwa hiyo vijana wetu wataweza kuonyesha umahiri wao katika michezo ambayo itaweza kuhusika katika hiyo Governors Cup. Tatu, tuko na scholarships ambazo tunapatia wale ambao tunaita best achievers. Wamezungumzia wale vijana ambao wako China, wale ambao wako katika vyuo vikuu vizuri zaidi nchini na wanasomea masomo ya haswa udaktari, masomo ya uhandisi na masomo yale ambayo Wengi wa watu wetu hawapo katika hayo masomo, ili tuweze kupata wahandisi, madaktari na yale masomo ambayo ni ya azma ya juu sana, wafanyikazi kutoka kaunti yetu wakiweza kufanyia watu wetu kazi. Kuna zile bursaries ambayo kaunti imetoa ili kuwezesha vijana wetu ambao wako katika shule za upili na colleges kuweza kuendelea na masomo bila kutatizika na masuala ya fees. Na serikali inatoa milioni 2 katika kila wadi, hiyo inafikia milioni 120 kila mwaka wa kifedha kwa kushughulikia vijana. Kuna ile michezo tunaita Kisia Kenya, Kisia ambayo inaleta kaunti zote pamoja kuweza kucheza, na kaunti ya Kakamega imehusika na tumeweza kuwapatia vijana wetu ambao wana talanta kuweza kujionyesha mbele ya nchi mzima talanta zao, na wamefanya vizuri. Nimekwambia kwa miaka 6 sasa mtawalia tumeweza kuchukua taji la timu bora zaidi ya vijana. Kuna zile sports centers katika Kakamega ambazo zinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba vipaji za vijana vimeweza kukuzwa. Tuna zaidi ya kila wadi na sports center, na ile town ya Kakamega na town ya Mumias iko na moja zaidi. Kwa hivyo kuna karibu 65 sports centers ambazo zinatumika kukuza vipaji za vijana, na kwa hizi 65, 39 zimeweza kupata ufadhili wa county kwa mambo kama mipira na firimbi na vitu kama hizo. Kuna money maker pumps ambazo tumeweza kuwapatia vijana, maanake tumeona kwamba serikali ya county imeona kwamba uajiri self employment iko katika agribusiness. Kwa hivyo tunawahimiza vijana waweze kujiingiza zaidi katika agribusiness na waweze kutafuta mtaji wao kupitia kwa kilimo ajira. Kwa hivyo kuna 240 money maker pumps, kuna music festivals ambazo tunahusisha vijana wetu ili waonyeshe vipaji zao, na kuna mwezi wa Septemba kuna kile ambacho tunaita Kakamega Marathon ambayo tunafanya marathon ili kuweza kuchangisha, maanake utapata kwamba pesa ya serikali saa zingine haitoshi kushughulikia yale mambo yote ambayo yako katika bajeti.
Mwisho?
Kwa hivyo tumeunda Kakamega Marathon ambayo itakuwa inafanywa mnamo Septemba nafikiri tarehe 28, ambayo ni ya kutafuta senti za kusaidia vipaji za vijana haswa katika ICT na mambo kama hayo, ili vijana pia tuweze kutumia vipaji vyao katika ICT kupata kazi. Kuna Ajira Digital Program ambayo pia county
Naam, nitafungia hapo bila shaka najua pana mengi kabisa. Najua orodha ikiendelea.
na disability census bila kusahau, maanake hilo ni jambo ambalo kaunti nyingine haijafanya.
Naam. Naam, swala la walemavu.
Kakamega County inafanya ile ambayo tunaita disability census, kuweza kuhesabu ndugu zetu ambao wana ulemavu, kujua matakwa yao ili serikali iweze kuyashughulikia kwa njia ambayo inastahili.
Naam. Bwana Sumba, tumalize na tunamalizaje?
Naam.
Tunamaliza kwamba kando na masuala haya ya vijana, bila shaka kaunti ya Kakamega inapokea mabilioni ya pesa kila mwaka wa kifedha. Na tunapozungumza sasa hivi lazima pana ile miradi mikuu ambayo unaweza ukazungumzia ukasema kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega imeweza kutekeleza ama inatekeleza ama inaazimia kutekeleza katika bila shaka muhula huu na vile vile muhula ule wa kwanza wa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Labda zungumzia kwa faida ya mkazi wa kaunti ya Kakamega ambaye bila shaka anatutazama, tuweze kufahamu 1 2 3 kuhusiana na hilo.
Asante sana ndugu Dalmus. Na kabla sijajibu, natumai namna alivyozungumza mshauri wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti Bwana Moffat Mandela, ni jukumu la vijana kujitokeza sasa.
Naam.
Vijana wajitokeze, waje wajionyeshe na wataweza kunufaika na mambo hayo tunayozungumzia. Watumie maafisa wetu walio katika nyanjani, wakiwemo community area administrators, ward administrators, sub-county administrators, na wawafikie MCAs wetu, wataweza kupata mambo haya kwa haraka na watafurahia. Nikija katika miradi mikubwa ambayo serikali ya kaunti ya Kakamega mfano imekwisha tekeleza ama inaendelea kutekeleza, tuanze chini tu barabarani.
Naam.
Sisi Kakamega tunasema kwamba unapoingia Kakamega utatambua kwamba umefika Kakamega kama unatumia magari ama njia za chini. Pili, kama unatoka Pia utatambua, maanake mipaka yetu inaonyesha tu kwamba sasa umetoka Kakamega, kwa sababu kama uko kwenye gari litakuwa utaona tofauti ya namna unavyoendeleza safari yako. Hivyo ndivyo tunavyosema kule nyumbani. Tumekwisha jenga barabara zaidi ya kilomita 600 katika ward zetu, katika mpango wa 10 km per ward ambao Mheshimiwa Gavana aliweza kuanzisha na umekuwa katika phase ya kwanza. Phase ya pili itakuwa inaendelezwa tena katika mwaka huu wa serikali wa kifedha ambao tunaanza wiki lijalo. Kuna barabara za lami ambazo zimekwisha anzishwa kilomita 200 ambazo kila ward ama kila county, sub county inapewa nafasi yake. Na mfano tu ni kukupatia Khayega Shinyalu, hiyo ni moja ya barabara za lami. Soi Kogo pande za Likuyani, hiyo ni moja na zingine ambazo serikali imekwisha jenga, na zipo ama yapo maeneo ambayo barabara hizi hazijajengwa, lakini katika mwaka wa serikali ambao tunaanza huu, bila shaka wataweza kuona lami zikiingia mashinani. Kuna hii daraja ya Khaunga Bridge. Hii ilipigiwa upato mkubwa sana, maanake wakati ilitumia hela kidogo ukikompea ama ukilinganisha na moja ambayo ilikuwa inajengwa kwingineko katika kaunti jirani na serikali, utaona kwamba palikuwa na picha mingi ambazo zilikuwa zinaonyesha daraja ile na hii daraja ya Governor Oparanya. Kwa hivyo ni mradi ambao tunajivunia sana, Khaunga Bridge. Tuna Kakamega County Teaching and Referral Hospital ambayo sehemu ya kwanza ama phase 1 ukipenda inakamilika, na hivi karibuni Mheshimiwa Gavana atakuwa anawaalika wageni wengi wakiwa marafiki zake wa magavana na viongozi wakubwa serikalini waje ili sehemu hiyo ya kwanza iweze kufunguliwa na iende katika phase ya pili na ya tatu, halafu tuone hospitali hiyo kubwa ambayo itakuwa inachukua ama itakuwa na vitanda vya wagonjwa 750 na sehemu za wale wa madaktari wakubwa kabisa watakuwa wanafanya kazi zao pale. Na pia kuna hii hospitali ya Mumias level 4 na ile ya Shamahubu ambazo tayari zimebaki tu kufunguliwa, maanake ni kama zimekamilika tayari, na hizo pia zinaleta mabadiliko katika sekta ya afya. Tuna kiwanja kikubwa ambacho ni Bukhungu Stadium, tunakiita Bukhungu International Stadium, na kiwanja hiki Bwana Dalmus umekitembelea mara kwa mara, umeona tulipotoka na mahali ambapo tupo. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya ujenzi chini ya uongozi wa Gavana Oparanya. Zipo sehemu mbili ambazo bado hazijaanza na hivi karibuni kitakuwa kinafungwa ili sehemu ya pili ianze kujengwa. Baada ya miaka ya gavana 10 ya utawala ama uongozi Kakamega County, ukija Bukhungu Stadium utaona mabadiliko.
Japo kiwanja hicho labda kwa sekunde moja tunaambiwa kwamba mvua ikinyesha kidogo inakuwa changamoto.
Naam,
Sijui kama swala hilo mnalo katika afisi yenu.
mambo kweli kabisa, kweli kabisa, mambo kama hayo, na si tu mvua, hata kuna wakati jua likija kwa wakati wa kuanzia saa 3 saa 4 hivi mahali pale pa wageni kukaa, inabidi muwe na subira kidogo, kuanzia saa 4:30 hivi basi mambo sawa.
No.
Mambo haya yote ndio yanaenda kutiliwa mkazo wakati wa phase 2 inapojengwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo tumeshachukulia, na asante sana pia kutukumbusha hilo. Nilikuwa nikufahamisha kwamba kuna miradi mingine ambayo Mheshimiwa Gavana tayari ameiweka mbele sasa katika sehemu hii ya mwaka wa serikali ambayo tunaanza wiki lijalo, ikiwemo mradi wa maji. Maji yawafikie wenyeji wa kaunti ya Kakamega kwa karibu sana. Tunaita mradi huo Amatsi Humukuru. Yaani wewe ni kufungulia maji hapa mlangoni, chota, ingia nyumbani. Huo ndo mpango wa serikali, na utakuwa kwamba maji yanapita katika maeneo yaliyotengwa makubwa, na wananchi wenyeji watakuwa wanayavuta tu kuingia mabomani. Hivyo ni mpango mkubwa ambao Mheshimiwa Gavana amekwisha uanzisha, na pilot tayari mpango wa kwanza umeanzia kule pande za Likuyani na pale Khwisero ambapo maji tayari yamekwisha, mabwawa yamekwisha jengwa na tunaona tayari watu wameanza kuuliza yatafika lini manyumbani kwao. Upande wa maji. Upande wa stima, Mheshimiwa Gavana pia amewekelea tayari uzito pale. Kila ward angalau iweze kupata transformer tatu tatu tatu. Ukipiga katika kaunti yetu yenye ward 60, hizo ni transformer 180, na ukipiga hesabu hiyo maboma yetu yatakuwa yanapata mwanga katika kuanzia sehemu ya mwaka huu ambao tunaanza hivi karibuni. Miradi ni mingi Bwana Dalmus, na mipango ya serikali ya Gavana Oparanya mikubwa ambayo tukianza kuizungumzia hapa utanikata kama ulivyomkata mwenzangu, lakini si kwa kupenda, kwa sababu ya muda.
Haya basi, haya basi. Haya.
Naam.
Kabla tumalize, kuna yule baadhi ya wakazi wa Kakamega ambao wanaambiwa kwamba wanahisi kwamba hapaja kuwepo ule usawazishaji wa maeneo tofauti kimiradi katika kaunti ya Kakamega.
Naam.
Kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo labda yananufaika zaidi na gavana Oparanya, kuna baadhi ya maeneo ambayo labda hayanufaiki. Sio kwa vijana kijumla.
Kijumla
Naam, sijui unaweza zungumzia vipi hilo kwa sekunde 30 lakini.
swala hilo ndugu yangu, nichukulie sub county zetu kama wake na nimchukulie kiongozi wetu ama utawala wa uongozi wa kiongozi wetu kama mume. Hawa wote kama ni wake zako, bila shaka kila mmoja atakuwa anasema yule ampendwa sana kuliko ule mwingine, na hilo ni kawaida. Lakini ukweli ni kwamba kwa mpango ambao gavana ameweka pale, aliweka katika town ya Kakamega na Mumias uzito kiasi, kwa sababu ili wawekezaji waweze kuingia Kakamega watataka kwanza kufurahishwa maeneo ambayo wanaingia yao ya kuvutia kwanza. Huwezi mleta mtalii ama mwekezaji eneo ambalo bado liko chini sana na afurahie. Ndio unaona town ya Kakamega mabadiliko makubwa sana. Ukienda katika Mumias ni hivyo hivyo, na maeneo mengine ambayo yameanza kukua sasa, municipalities zinaanza sasa kuonekana zinainuka. Kwa hivyo sub county zote ambazo ziko kaunti ya Kakamega 12, matunda ambayo utayaona katika sub county nyingine ya ile utayaona hapa pia. Mpango kama huo level 4 hospital, huwezi leta hospitali mara moja pa na ukawekea watu. Hapana, ni mapesa, pesa zinahusika pale. Na hizi pesa vile ulivyosema kwamba tunapata pesa mingi, kaunti zingine zinapata mabilioni pia. Lakini tukisema sasa onesha mmefanyia nini, kaunti ya Kakamega bila shaka tuko mbele. Kwa hivyo tuwe na subira, tupe mheshimiwa gavana nafasi yake kidogo, na tutaona mabadiliko haya yakija katika sekta zote za uongozi wake
Naam, natumai hiyo ni parting shot, ama sijui kama utakuwa na lolote la kusema tukimaliza mazungumzo haya, lakini Mofat Mandela kwa sekunde 30, labda lolote ambalo nalo kwa kijana wa kaunti ya Kakamega, tukihitimisha labda mazungumzo haya, labda nikupatie fursa hiyo.
Na asante. Nafikiri langu ni kutoa wito kwa vijana kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega imeweza kutuweka katikati ya utekelezaji wa miradi na kutoa wito kwamba tukuwe tayari kuhusika na kuweza kutafuta ile information ambayo itaweza kutusaidia.
Naam.
Pili, milango ya afisi zote ikiwemo ofisi yangu na ofisi zile zingine zote imefunguka ili kuweza kuwashughulikia vijana, kuweza kujadiliana na vijana, na tunapania kwamba kwenda mbele vijana watakuwa wenye kunufaika zaidi na miradi ya kaunti. Mwisho kabisa ni kukaribisha hapo Julai 12 tutakuwa tunaanzisha rasmi sasa huu mradi wa, tutakuwa tunafanya ile tunaita pass out ya kipekee ambayo haijawahi kufanyika katika kaunti yoyote ya huu mradi Kenya mzima, ya huu mradi ambao tunaita Kakamega County Youth Service and Women Empowerment Program.
Kenya nzima.
Waje tarehe 12 pale Bukhungu waweze kujionea yale ambayo vijana wanafanyiwa na yale manufaa ambayo wanapata, waweze kupata vijana wenyewe wakizungumza. Kwa hivyo yangu ni kuwahimiza tu kwamba milango zetu zimefunguka, waweze kuwa tayari kuja tuzungumze, tujadiliane. Ni serikali inafanya kazi kwa mawazo ya mwananchi, maanake sisi tuko hapa kama wafanyikazi wa mwananchi, tunafanya kazi yetu kwa niaba ya mwananchi. Yeye ndio mdosi, sisi ni wafanyikazi tu. Waje.
Naam, Bwana Sumba, lolote la mno tukihitimisha labda.
Naam. La mno, tunawakaribisheni Kakamega kwa mgeni.
Naam.
Karibu sana Kakamega. Tumefungua milango na tunawaelezeni kila tunachokifanya kama county katika masuala ya ugatuzi. Sekta zote tutakuja tusome na wewe, nawe pia uweze kuchukua mazuri tunayofanya utekeleze upande wa kwako, angalau tuone Kenya ikiboreka sana. Mwisho kabisa, baada ya haya yote, mimi si mwanasiasa na sipigi siasa, lakini hapo tunapokwenda tutawatizama viongozi wetu kwa matendo yao, na sina shaka Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya atakuwa na jambo ambalo atazungumza kama Mkenya, na tumpe masikio, ikiwezekana tumsaidie safari yake kama Wakenya. Bila shaka natumai unanielewa vizuri sana mtazamaji ama msikilizaji, hilo lisiwe la siri. Kakamega County ikipigiwa upato na namna ilivyofanya kazi chini ya uongozi wa Gavana Oparanya, na ambapo amekuwa plana wa Kenya hii, ametuwekea Vision 2030.
Na baadhi ambayo tunayaona katika magatuzi yetu ni kulingana na ruwaza hizo na mipangilio yake hiyo. Sina tashwishi. Ni kiongozi bora ambaye tukimpa nafasi atatuongoza vizuri.
Asante. Anaitwa Sumba Juma.
Asante.
Sumba Juma, afisa mawasiliano serikali ya kaunti ya Kakamega, mtazamaji.
Naam.
Asante vile vile Mofat Mandela. Mofat Mandela ni mshauri wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Kufikia hapo basi mie la ziada sinalo. Sema basi tamu ni kuachie njiani kidogo, tukisema tuende sana basi sana itageuka tena si sana. Shukrani mtazamaji kwa kuwa nami toka mwanzo hadi sasa. Asanteni wageni wangu kwa kutenga muda wenu kuweza kujumuika nami.
Asante.
Natumai kwamba mnalala hapa Bungoma.
Bila shaka tumekuja Bungoma, mmekaribisha vizuri 24 hour economy hapa.
24 economy, 24 hour economy, 24 hour economy.
Asante, asante. Haya basi, shukran. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Upande wa pili basi katika ishara amekuwepo Mary Sifuna. Asante mwelekezi Hiran Mogaisi, kazi bomba. Shukran Kelvin Kibet, vile vile kazi nzuri. Tukutane Jumamosi ijayo, mgeni tofauti, masuala tofauti. Kakamega juma lijalo mtanisamehe kidogo, nitatoka Kakamega labda nielekee Bungoma ama nielekee Busia, Trans Nzoia na vile vile pale ulipo tu. Bila shaka si mwakilishi wadi, si seneta, si gavana, si mbunge mwakilishi wa wanawake na vile vile viongozi ambao wapo katika nyadhifa nyingine ambazo huenda zisiwe za kiuchaguzi. Bila shaka kipindi kiwazi kwa faida yao. Tutakuwa nazungumzia mengi zaidi, kwa hivyo endelea kuwa nasi kila siku ya Jumamosi na kutakia wakati mwanana, ulalapo ulale unono, alamsiki.
West TV, tazama ilivyo.